Maana tuko duniani lakini muda hatuna. Hali hatujuliani, wengine hununiana. Haya yataisha lini? Nauliza waungwana. Katika maisha yetu kutwa tunasengenyana, pia baadhi yetu matusi hutukanana. Hizo sio mila zetu, anashukia Rabana. Hatujui mwisho wetu, kwa nini tunagombana? Unasubiri asikwe ndipo uvipange vina, machozi yavunjikwe huku amtaja jina. Mambo yake yakumbukwe kuwa ni mazuri sana, kama yapo yaanikwe naye yaweze yaona. Kama kweli wampenda, mjuse hilo bayana, pamoja muweze unda mazuri yenye maana. Usingoje akaenda kwake Mola Maulana, jua akifisha sanda huwa hawezi kunena. Tupendane tukiwa hai. Mwah.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie. Na sisi hapa ni wana PMC, wameamua kuyatoboa yote, kwa wasichana pia kwa wavulana, wanaoringa na hizo hela zao, wakinisogelea karibu kuniangusha, na wakemea kwa jina lake Yesu. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie.
Na mimi hapa ni mwanafunzi, nimeamua kuyatoboa yote, kwa wasichana pia kwa wavulana, wanaoringa na hizo hela zao, wakinisongelea karibu kuniangusha, na wakemea kwa jina lake Yesu. Vumilia,
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Baba, naomba unisaidie. Vumilia
My name is Belinda Nepe. I have a memory verse with a message to my fellow children. In the book of John 14 verse 15, it says, "If you love me, keep my commandment." Children of God, keep God's commandment.
Laleyo laleyo ye. Laleyo laleyo ye. Leyo laleyo ye.
Watoto wa PMC kutoka Our Lady of Assumption Karare Parish. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Mko sawa?
Ndio.
Sawa kabisa?
Ndio.
Haya, vizuri sana. Karibuni katika sehemu yetu ya leo ya hadithi. Hivi leo nawaletea hadithi nzuri kutoka kule kwetu ambacho ni kijiji cha mbali sana. Kule kwetu kijiji hicho kinaitwa Naseria. Okay? Hicho kijiji cha Naseria ni kijiji kizuri sana na kina watu wazuri, watu wa kupendeza na watu wanaopendana sana. Katika kijiji chetu kuna mzee mmoja. Huyu mzee alikuwa ni mzee mwenye sifa sana. Jina lake ni mzee aliyekuwa anaitwa Leado. Leado akabarikiwa na mke mrembo sana. Mke wake alikuwa mrembo na kijiji chote, kila mama, wavulana, wasichana, kila mtu alimpenda na kumshabikia kwa urembo wake. Mke huyu wa Leado alikuwa anaitwa Nashipai. Sasa katika kijiji chetu kuna kitu kimoja, sisi tunapenda chakula. Na chakula chetu ambacho tunakipenda, watu wengine pia wanakipenda. Chakula chetu kule kwingine watu wanakiita sijui sembe, sijui ugali, lakini kwetu lina jina spesheli. Ugali kwetu unaitwa nguruma. Sema nguruma.
Nguruma.
Ehe, ni chakula kitamu sana. Na unapokula nguruma, haukuli tu nguruma peke yake, lazima iambatane na kitoweo, na kitoweo chenyewe lazima kiwe kitoweo kitamu. Kwa hivyo kule kwetu unapotaka kula nguruma, unakula ugali kwa kitoweo kama nyama, labda kitoweo cha mbuzi, lakini zaidi ya yote lazima iwe ni nyama. Mnajua nyama inaitwa aje?
Ndio.
Kuna yule anajua inaitwa aje?
Ngiri.
Ehe, ngiri. Kwa hivyo unakula nguruma na nini? Ngiri. Inakuwa chakula kitamu, kinateremka vizuri. Alafu baadaye unateremsha kwa maziwa baridi. Alafu unakaa ukiwa umetulia. Sasa mzee Leado alikuwa na marafiki wengi sana. Kwa hivyo, kwa sababu mke wake Nashipai alikuwa mrembo, Nashipai pia alikuwa mpishi mzuri, alikuwa anapika chakula kitamu. Mzee Leado akawa na tabia moja. Leado kila siku, wiki moja alikuwa linaisha, ikifika saa 6 anakuja na marafiki wake, anaambia mke wake, tuandalie chakula. Lakini shida ikawa ni kwamba mzee Leado hakuwa na utajiri. Kwa hivyo wakati mwingine hakuwa hata na chakula nyumbani. Angekuja na marafiki zake, akimwambia Nashipai aandae chakula, hakuna chakula. Inabidi Nashipai ahangaike, azunguke kila mahali kutafuta chakula ili awapikie marafiki wa nani? Wa mzee Leado. Sasa ikafika siku moja, Nashipai akamwendea mume wake, akamwambia, mume wangu, tafadhali, hatuna chakula cha kutosha. Ukiweza usiwalete wageni wengi, subiri hadi wakati tutakapopata chakula ndio uweze kuwaleta wageni. Mzee Leado akasema, ni sawa mke wangu, nimekusikia. Lakini hakuwa amesikia. Kesho yake tena akaleta wageni. Unajua kule kwetu wazee wanapendana sana, wanakaa na wana lugha yao maalum. Okay? Wazee wanaongea kwa lugha maalum maalum, kama vile nyinyi vijana hupenda kutumia lugha ya Sheng. Okay? Kwa hivyo kule kwa wazee, kwa mfano, neno moja ambalo walikuwa wanatumia sana ni kusema nitakupea. Akisema nitakupea, anamaanisha nitakugonga vibaya sana. Kwa hivyo mzee Leado akaambia mke wake, usijali, Mungu atakubariki, wacha kuwa kichwa ngumu, ama ukicheza nitakupea. Mke wake akafikiria, ai, nitafanya nini? Lakini sababu huyu mke wake Nashipai Alikuwa na akili sana na alikuwa mjanja sana. Akapanga njama. Kesho yake ilifika karibu saa 5:30 hivi, Mzee Leado akafika na marafiki zake wangapi? Watatu. Akaambia mke wake, mke wangu, tafadhali nenda uandae kile chakula nikipendacho, nguruma na ngiri. Nashipai akashindwa, sasa hakuna chakula, nitafanya nini? Akafikiria, akaenda jikoni. Mnajua kinu? Eh? Kinu na mpini, kile cha kugonga, si ndio? Unagonga, unaweka nafaka ndani, unagonga. Akaenda jikoni. Alikuwa na kinu kikubwa na alikuwa na mpini mkubwa pia. Akakuja na kinu na mpini. Akaenda kule kwenye chumba ambacho wageni hukaa, akaviweka pale. Sasa wageni wamekaa wanangoja chakula. Wanangoja chakula. Nashipai hana chochote cha kupika. Baadaye akarudi. Mzee wake Leado alikuwa kule nje kidogo, ameenda kuangalia ng'ombe. Wageni wamekaa. Akawaambia, oh, msijali, chakula kitakuwa tayari hivi karibuni. Lakini mzee wangu anapenda kuwapea. Ambia, kwa nini? Unaona huu mpini wa kinu? Ule mpini ulikuwa mkubwa. Akawaambia kabla mjakula lazima mzee afanye nini? Awapee mara tatu. Ai, hawa wazee wakakumbuka, ukisema nitakupea inamaanisha nitafanya nini? Nitakugonga. Mzee mmoja akauliza Nashipai, hii kutupea atatupea wapi? Atawapea kwa kichwa tu. Ah! Hapana. Na msiogope, atawapea mara tatu tu. Mzee akafikiria nigongwe kwa kichwa mara tatu. Mzee wa kwanza shwa akatoka nje. Wa pili shwa akatoka nje. Wote watatu wakawa wamesimama nje ya nyumba. Kidogo mzee Leado akawaona wako nje. Akakuja mbio. Mke wangu Nashipai, kwa nini wageni wako nje? Umewapa chakula? Ah, nilikuwa nataka kuwapa chakula lakini wakataka kuchukua huu mpini. Huu mpini nikawaambia nilipewa na nyanya yangu kama zawadi. Kwa hivyo siwezi wapea. Ambia wewe acha uchoyo. Wewe ni mchoyo. Mpini tu. Huku kumejaa miti. Nitakata mti nikutengenezee mpini mwingine. Wacha nichukue huu mpini niende niwapee. Akachukua mpini akatoka nje. Wazee wenzangu msiende, kujeni nitawapea. Waliposikia nitawapea, wazee wote mbio. Sasa hebu fikiria, mzee Leado ameshika mpini, wazee watatu wako mbele na anawaambia nini? Ngojeni niwapee. Ngoje. Wazee wakakimbia kila mahali kijijini kote. Wakakimbia. Leado haelewi ni nini. Hadi wa leo ninapowapigia hadithi hii, hakuna mtu yoyote ambaye kuja kutafuta chakula kwa Leado tena. Kwa sababu wanajua ukienda kwa kupewa chakula unapewa nini? Hiyo ndiyo hadithi yetu ya leo. Mmeifurahia?
Ndio.
Haya, hebu tuimbe wimbo wetu tena tukifurahia hadithi hiyo. Laleyo
La leyo la leyo ye.
ayeye la.
La leyo la leyo ye.
Hebu simama kidogo tu hadithi. Aoye lale. Aoye la. Lale
La
aoye la.
La leyo la leyo ye.
My name is John Leado. I have a memory verse with a message to everybody. John chapter 6 verse 20, and it say, "Don't be afraid." Jesus told them, "It is I." Let us trust our Lord Jesus everything that he said.
Ufahamu mkoba?
Ndiyo, tunaufahamu.
Ni wa nani?
Belinda.
Na hii ni nini?
Divai takatifu ya kanisani.
Belinda, tangu lini ukaanza kuwa mtoto mbaya?
Samahani Sister Sarafina, sielewi kilichotokea. Sijui ilifikaje kwa mkoba wangu.
Uongo! Nyamazeni.
Sister Sarafina, Belinda ni mtoto mbaya sana, ana tabia mbaya sana.
Ndiyo, tabia mbaya sana.
Nyamazeni. Kitendo ulichokifanya ni kibaya sana. Kuanzia leo wewe sio kiongozi wa PMC tena. Nenda nyumbani na uje na mzazi wako.
Samahani Sister Sarafina.
Ondoka. Na hilo liwe funzo kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo Sister Sarafina, tumepata funzo.
Ondokeni.
Belinda!
Naam mama.
Belinda, piga magoti usiniite mama. Ni tabia gani hii umeanza?
Samahani mama.
Nyamaza. Kwanza wewe mtoto mkorofi, pili wewe mtoto mwizi.
Mimi si mwizi.
Nyamaza, Sister Sarafina alinipigia simu na kuniambia kila kitu.
Tafadhali mama nisamehe.
Piga magoti leo nakuua, lala chini.
Mama Belinda,
Nini shida yako? Una haja na mimi?
Belinda hana makosa.
Eti nini?
Huu ulikuwa ni mpango mbaya kumharibia Belinda jina.
Una uhakika?
Ilikuwa hivi. Na sasa hivi naenda kumweleza Sister Sarafina kila kitu.
Sawa, tuandamane nyote ili mniambie kwa barabara.
Tumebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumetumwa naye Mungu wetu, twende tukahubiri neno lake.
Wazazi pamoja na watoto wa PMC kutoka parokia ya Our Lady of Assumption Karare. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Hali gani?
Njema Sister Sarafina, na wewe je?
Hali yangu ni njema. Siku ya leo tuna sherehe fupi, na kama mjuavyo, kila kikundi lazima kiwe na kiongozi. Watoto wetu wa PMC wamechagua kiongozi wao mpya, naye si mwingine bali ni Monica. Monica, jongea hapa mbele. Nataka mjionee historia fupi kuhusu huyu msichana mrembo na mwenye nidhamu.
Wase! Wase! Huyu Belinda ni kiherehere sana. Alikuja tu hapa juzi juzi. Padri anampenda, katekista anampenda, hadi sister anampenda. Kila kitu imekuwa Belinda. Kiongozi wa PMC Belinda. Kiongozi wa altare Belinda. Yaani kila kitu imekuwa Belinda, hadi kwenda chooni Belinda. Tutamuonesha adabu. Ndio, tutamuonesha.
Na
My name is Monica Lekidayo. I have a memory verse with a message to ask everybody to live together in harmony. Matthew 7 verse 1, it says, "Do not judge others so that God will not judge you."
Hujambo na karibu katika sehemu hii ya Bible Trivia. Hivi leo tuko na watoto kutoka parokia ya Our Lady of Assumption Karare na vikundi viwili. Upande wangu wa kulia nina kikundi kinajiita The Eagles na nina watoto wanne wakiwa ni Sara, kuna Isaac, kuna Debele na kuna Monica. Upande huu mwingine ni kikundi kinachojiita Jesus Connection na nina watoto wanne pia upande huu nikiwa naye Betty, kuna pale mwisho Salji, kuna John hapa mbele na kuna msichana mdogo hapa, msichana mrembo anaitwa Pili. Kama mjuavyo, kipindi hiki nitawauliza maswali kwa haraka haraka sana. Kila swali lina alama 15. Ukikosea, mwenzako katika kikundi chako anaweza kukusaidia na upate alama 10. Iwapo nyinyi wote mtakosea, nitauliza upande huu mwingine na watapata alama ya ziada zikiwa ni alama 5. Mko tayari?
Ndio.
Ndio. Kama mko tayari, nitaanza na upande wa Eagles. Swali la kwanza linaenda kwako Sara. Kwenye Biblia tunasoma kumhusu Jacob. Huyu Jacob alikuwa mwana wa Israeli, na huyu Jacob alikuwa na watoto wavulana. Alikuwa na watoto wavulana wangapi? How many sons did Jacob have? Aha, alikuwa na watoto wavulana 12, anapata alama zao 15. Upande huu mwingine, watoto wana wa Israeli walikuwa utumwani. Swali hili ni lako Betty. Walikuwa utumwani hadi ule wakati Moses alipoenda kuwakomboa kutoka utumwani. Moses was able to help the children of Israel escape slavery. Watoto ama wana wa Israeli walikuwa katika slavery katika nchi gani? In which country were the children of Israel or the Israelites held in slavery ambapo Moses aliwaokoa kutoka?
Israel.
Sio Israel. Aha, mwingine wa kumsaidia?
Egypt.
Aha, walikuwa Egypt, kwa hivyo wanapata alama 10. Swali la tatu linaenda kwake Debele. Debele, swali lako ni rahisi pia. Kwenye Biblia tunasoma kuhusu Adam na Eve wakiwa ndio wale viumbe wa kwanza ama binadamu wa kwanza aliwaumba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu na baadaye kukawa Eva. From which body part of Adam ndio Mungu alimtengeneza Eve? God created Eve from a body part ya Adam. Which body part? Aha, from the rib of Adam. Good. Anapata alama zake 15. Swali lingine linaenda kwako John. The commandments that we have hivi leo, okay? On which mountain did Moses receive the laws from God?
Mount Sinai.
Aha, they received the laws from Mount Sinai.
Sinai.
Wanapata alama 15. Isaac, swali lako. Swali lako. Kuna kwenye Biblia yule mfalme Daudi, David. Okay? Kuna mfalme Daudi kwenye Biblia. What was the name of David's father? Baba ya David alikuwa anaitwa nani? Baba ya David, Isaac, alikuwa anaitwa nani? Kwa alama 15. Na yoyote atamsaidia? Baba ya David. Jaribu 5 4 3. Wanashindwa, tupatie upande huu.
Som.
Si ehe. What was the name of David's father? Solomon?
Jesse. Aha. Swali next. Which prophet anointed David as king? Philip. Which prophet appointed David as king? Nani alimappoint David kama king?
Saba.
Samuel. Wanapata alama zao 10, amemsaidia. Nani hajapata swali? Aha, swali la mwisho upande huu na swali la mwisho upande huu mwingine. Huyu Samuel, mama yake alikuwa anaitwa nani? Who was the mother to Samuel? Eh? Ana ni Ana? Naam, aha. Mama yake Samuel alikuwa anaitwa Ana. Unapata 15 marks upande huu. Swali la mwisho katika kitengo hiki cha Bible Trivia, yeyote anaweza jibu swali hili, iwe ni Salji, iwe ni John, Pili ama Betty. Adam alikuwa na watoto. Adam's third son, mtoto mvulana wa Adam, the third son alikuwa anaitwa nani?
Abel.
Si Abel. Jaribu.
6.
Ehe. Seth alikuwa anaitwa Seth. Wanapata alama zao 15. Kwa hivyo kufikia hapo tunafika mwisho, tutajumuisha alama hizi ili tuweze kujua walipata alama ngapi. Tunaanza na upande huu. Tunataka tuhesabu pamoja, si ndio? Nimeuliza maswali manne, maswali tano, mkakosa moja nyote na mkapata maswali manne. Kwa hivyo swali moja lina alama ngapi? 15. Tujumuishe kwa moja, 15 plus 15 30 plus 15 plus 15 60. Kwa hivyo group ya Eagles, group ya Sara inapata 60 marks. Twende upande huu mwingine. Swali la kwanza walipata 10, 10 plus 15 25 plus 10
35.
35 plus 15 50.
50.
Wanapata alama 10. Kwa hivyo washindi wetu siku ya leo wa Bible Trivia ni kikundi cha Jesus Connection ambacho ni kikundi cha nani? Samahani, kikundi ni cha Eagles ambacho ni kikundi cha Sarah, Isaac, David na Monica. Tuwapigie makofi tunapomaliza. Hadi wakati mwingine tutapokuwa na Bible Trivia. Asanteni.
Oya le yo e oya.
Yoe, ae, yoe, oya.
Oya le yo e oya.
Yoe, ae, yoe, oya.
Ailangilanya ntaya na kondawa.
Yoe, ae, yoe, oya.
Ailangilanya ntaya na kondawa.
Yoe, ae, yoe, oya.
Iyo e.
Ae, yoe, oya.
Iyo e.
Ae, yoe, Mara